Aya Surati Fatir aya 29 na 30. Biashara ambayo haina hasara tulitaja jana, lakini hatukutaja kwa urefu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema Surati Fatir karibu na Surati Yasin, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanasoma saa zote kitabu cha Allah, wanakisoma na kukifuata maamrisho yake na kukomeka na makatazo yake, hata kama hujui maana yake vizuri, lakini ukasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Biashara kwanza. Wa aqamu salata, na wakasimamisha swala kwa wakati wake. Biashara pili, swala. Hakusema wasallu salata, wakaswali swala. Alisema wa aqamu salata, wakasimamisha swala. Kuna kuswali vizuri na kuswali swali tu, kuna kuswali swali tu na kuna kuswali vizuri, kurekebisha rukuu vizuri na sijida vizuri na kutumani na kutulia ndani ya nguzo zake 14, utulie vizuri, usimamishe vizuri, Fatiha usome vizuri, tashahud ukae vizuri, usidone sijida kama kuku. Umeambiwa kuna swala ya kuku, Mtume alikataa watu kuchelewesha wakati. Swala imeingia, anachelewesha sasa, swala karibu inatoka, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam nakra tadiki, anaenda kikamusho, wakati unatoka nile wakati hada anadona dona kama Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, sana sasa sasa tu basi, Allah ya Allah ya Allah. Haiwezekani, inataka ina namna yake, ina sheria zake. Unaongea na Allah, unasimama mbele ya Allah, unaombea iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Simama, qumu lillahi qanitin, mkisimama musimame vizuri, uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakisimama kaannahum bunyanun marsus, wameshikana safu vizuri kama jengo moja. Kwa hivyo aqamu, baada kusoma kitabu cha Allah moja na kusimamisha swala vizuri, wa anfaqu, Allah anasema kitu cha tatu, wakatoa mimma razaqnahum, kile tulichowaruzuku, kile kidogo tulichowapa, kile kingi tulichowapa, ile nafasi waliopata wao wakatoa kwa wengine wasiojiweza, sirran, kwa siri, kwa kujificha, wa alani, hata kwa wazi imekubaliwa. Kwa wazi unaweza kumpa mtu na kwa siri unaweza kumpa mtu. Kwa nini wafanye vitu vitatu hivi? Yatluna kitab Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Wamesoma Qur'an, wamesimamisha swala, wametoa sadaka na zaka kwa nia, kwa siri na kwa dhahiri. Yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia kwa Allah wafanye biashara na Allah, tijaratan, biashara ambayo lan tabur, haina hasara kabisa. La finguto biashara za hizo haina hasara. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea, liwafiyahum ujurahum, dabre wangu ndio anawalipa malipo yao. Baada ya kuwalipa kile walichotoa, wayazidahum min fadli, tena anawazidishia kutokana na fadhila zake. Innahu Allah ghafur, kwa makosa yetu madogo madogo ni mwenye kusamehe. Shakuru, pia hushukuru sana ukifanya mazuri, ukitoa anashukuru sana. Mja akishukuru naye Mwenyezi Mungu anashukuru. Wa qalilun min ibadiya ashakur, wachache katika waja wangu wenye kunishukuru. Kila mtu alalamika, kila mtu ana dhiki, kila mtu ana matatizo, kila mtu amepungukiwa, humpate wa kusema Allah, alhamdulillah, Allah ametuneemesha leo niko sawa, alhamdulillah, kila kitu kiko sawa. Hakuna anayesema hivyo, hangu huyu hakutoka tangu huyu anayezungumza. Kila mtu, hakuna mtu ambaye anasema alhamdulillah leo kila kitu, lakini tutaweka lakini, si ndio? Ndio ni nzuri, lakini bwana Armani lakini lazima tuweke lakini. Pia tumeambiwa sahaba Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, hadithi ya Imam Ahmad na Nasai.
Amesema Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqati hata yuqda baina an-nas, siku ambayo jua itakaribishwa, joto litakuwa lingi, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ard, siku ambayo ardhi sio hii tuliyoiona, wasamawati sio mbingu tunaijua, ardhi mambo yamebadilika kabisa. Ile tai tumesema ila badala min Allah ma lam yakunu yahtasibun, yatatokea mambo ambayo hawakutarajia kwa Allah, mambo mazito. Siku hiyo ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama, mpaka Allah, mpaka hukumu ishe. Wa moto aende moto ule, audhu billah, na wa janna aende janna, ja'alana Allah minha, Mwenyezi Mungu atujalie wa janna. Mpaka hukumu ishe, kila mtu mwenye sadaka yake atakuwa chini ya kivuli ya sadaka yake. Hiyo kivuli atakula kivuli kingine hakuna, isipokuwa atakuwa na kivuli hicho, ila wale watu saba waliotajwa. Moja pia ni yule ambaye mkono wake wa kulia umetoa kwa siri kiasi ambao mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa nini. Yaani kati hiyo fedhe basi, si kwamba mkono huu ni maana kwamba dose basi. Kwa hivyo kila mtu atakuwa chini ya kivuli ya sadaka yake siku ya Kiyama. Ndio ukaambiwa fattaqu, Rasul anasema fattaqu nara walau bishiqqi tamra, muiogope moto, mujikinge na moto, mujihifadhi na moto, hata kama sadaka yako ni kipande tende umeigawanya mara mbili. Tende es kabdi mara lam gargar kute ambo ibidine duruma sibaat dere dikete wasunne tate bisuni fusom sadaka watabar sunni tate baafeta. Mwisho tunasema Allah Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna sadaqata sirri tudfi'u ghadaba rabbi, hakika sadaka yako unaitoa kisiri polepole, ni wewe na yule maskini na yule fukara na yule yatima na yule mjane mnajuana. Oh ya bedi kemdubine mfedo wata usinishukuru, nenda sitaki kutangaza ndage ndage tafu studio. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam inazima hasira ya Allah kabisa, inazima nda mfitile dalla suwa qasira sadaqana sikti ambapo dalla suwa qasira baati. Inna sadaqa sirri tudfi'u ghadaba rabbi, sadaqa ngolibba tele hakika dalla suwa qasira tafsiri. Inshallah tukome hapo, tuende kwa sera.